Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye muweza aliyeweza kutuchagua, yeye Mwenyezi Mungu muweza aliyeweza kutuwezesha kutufanya kuwa miongoni mwa vijana ambao tunaweza tukaweka nguvu katika nchi yetu ya Burundi, lakini pia tukaweka nguvu katika nguvu za masheikh mbalimbali wa ndani ya Burundi mpaka nje ya Burundi. Ziada na rehma na amani za Mungu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na swahabaze na Waislamu watakaweza kufuata mwenendo wa Mtume hadi siku ya mwisho, nasi tunamwomba Allah tuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Nitangulize ndugu wa habari mliotenga muda wenu kwa kuja kumsikiliza mipango na mipangilio ya kijana wenu pasina kutazama ni nani, maadamu ni Mrundi kama nyinyi, mlikubali kuziacha shughuli zenu kwa nguvu za pamoja za waandishi wa habari mliokuwepo hapa, kwa kila mmoja kwa chaneli yake, kwa kila mmoja kwa nguvu zake. Nimeona mpaka wengine wametoka Rutana kwa minajili ya kuja kuhakikisha kwamba mmechukua matukio haya kubwa katika hilo. Mungu akubarikini. Lakini hatua ya pili, nitoe nafasi pia za shukurani zangu za dhati kwa kuweza kuwashukuru masheikh zangu ambao leo wamesema licha ya ratiba tulizokuwa nazo, lakini kama kijana wetu katika ardhi yetu ya Burundi tumeziona faida kubwa ambazo umezifanya kwa ajili ya kuweza kuendeleza Uislamu. Yupo hapa Sheikh Jamal Swaleh, amekubali pia kuungana nasi japo na muda wake kwa ni mchache, lakini ameenda kuendeleza kuunga nguvu za vijana. Katika hilo sisi kama wana Alhuda kwa pamoja tunakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie kheri na baraka katika maisha yako. Lakini hatua ya pili, yupo kaka yangu aliyenilea katika ulimwengu wa dawa. Nimeanza harakati zangu hizi za Kiislamu nikiwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 12, ndo nimeanza kuonekana katika majukwaa mbalimbali, lakini nilipofikisha umri wa miaka 16 niliweza kukutana na Sheikh Mohamed Kanjali na tukaanza dawa mbalimbali mpaka kwenda Baraka, Lulimba na Misisi, Masalamabila, kote huko tuliendelea kushirikiana naye, lakini akaona kwamba siku hii ya leo pia ni siku ya kijana wake, ya mdogo wake, lazima aje pia kuweza kuiunga nguvu. Mungu pia na yeye aweze kumbariki katika maisha yake. Lakini kwa ajili ya muda pia namuona Sheikh wangu Sheikh Suleiman yuko hapa pia, ametenga pia muda wake akiwa na Khalid Mabets, mmoja katika wanadawa muhimu sana katika ardhi yetu ya Burundi, pamoja na majaji wangu waliokuwepo hapa, Imam Mashaka, Mwalimu Isa, wote hawakutazama umri tuliokuwa nao, hawakutazama elimu tulizokuwa nazo, hawakutazama utajiri tuliokuwa nao, hawakutazama umaskini tuliokuwa nao, lakini walichotazama ni kalmatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ndio maana waliweza kufika hapa. Hatua ya pili, naamini waandishi wa habari wanaelewa mfumo na msemo wa rais, vijana ndio taifa la kesho. Vijana kama wataharibika, basi tutegemee kupata vijana wa kesho watakayekuwa ni wavuta bangi. Tutegemee kama vijana wataharibika, tutaweza kuwapata vijana ambao wasiokuwa na maadili yaliyokuwa mema ya kuja kuikomboa nchi yetu ya Burundi iliyojaa amani, utulivu ndani yake. Kumbe sisi kama vijana tunao nafasi ya kuweza kuungana kama vijana katika kuweza kuhakikisha kwamba tumeitumikia taifa letu la Burundi katika kuweza kuleta amani, kuidumisha maendeleo baina yetu. Hii ni moja katika nguvu kubwa tulizokuwa nazo kama Alhuda. Alhuda ni taasisi ambayo Imeanza na leo tunasherekea na watoto hawa mayatima, ikiwa ni mwaka wetu baada ya kuitangaza rasmi. Leo ni mwaka umekamilika, lakini katika hilo Alhuda haijawahi kujitenga na mashehe. Ndio maana mmoja katika viongozi wa mashehe maimamu Burundi yuko hapa, Sheikh Jamal Swaleh amekuja kuwakilisha kitengo cha umoja wa maimamu na mashehe katika nchi yetu ya Burundi. Kwa hiyo waandishi pia wa habari, ifike mahala mzisambaze nguvu za harakati za vijana, ifike mahala msambaze nguvu na mapenzi ya vijana tuliokuwa nayo. Baada ya mwaka mzima, Alhuda kazi kubwa tano tunazozifanya, miongoni mwa hizo tunatoa sanda bure kwa baadhi ya misikiti ambayo inayopatikana milimani, lakini pia tunasaidia misikiti isiyokuwa na jeneza. Lakini tatu katika hilo tunasaidizana sisi kwa sisi, kwa sababu namna tulivyokuwepo wengi, tunapokuwa tuko na umoja wenye mshikamano na kuweza kushirikiana, ili pia tunalifanya. Lakini nne katika hilo, Alhuda kila Ijumaa mosi huwa tunakusanyika kina mama kaka zangu, tunaenda kufanya kazi kwa kuwatembelea wenzetu wanaopatikana jela, wamefungwa mbimba, huwa tunaenda kutoa chakula. Lakini pia wenzetu ambao wanaopatikana katika mahospitali huwa tunakwenda na kuweza kuwasaidia huduma mbalimbali kama Warundi na katika nchi yetu ya Burundi pia. Ndio maana sapoti zinahitajika kutokea kwenu. Katika hilo mimi sitakuwa mzungumzaji sana, kwa sababu nitapokea maswali ya kuweza kuuliza, ili mwishoni sitokuwa mwizi wa fadhila. Kuna watu walionisaidia mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo kabla sijakuja kuwataja na kuwapa kile kidogo nilichokuwa nacho chenye upendo na thamani juu yao. Siku zote watu wanasema watu hawezi kuona mazuri yako mpaka siku utakapoweza kufariki, ndio watu watakuja kuyaeleza haya. Sisi kama vijana katika taasisi ya Alhuda, niseme ni mara ya kwanza katika nchi yetu ya Burundi vijana kama sisi tukaandaa sherehe na mayatima, tukawaita waandishi wa habari, ili tukio hili ni mara ya kwanza, na mashehe zangu watakuwa kama mashahidi. Kwa tunakuombeni kama baba yetu, tunakuombeni kama kaka zetu. Ujumbe wangu kwa Sheikh Muhammad Kanjali, hii sehemu ambapo sisi tumefikia, tusije tukakwama, na nyinyi washauri mpo, tusije tukakwama tukaharibikiwa, na nyinyi mpo. Baba zangu, sisi tunakutana na changamoto nyingi. Ujumbe wangu pia nauleta kwa Sheikh wangu Sheikh Jamal Swaleh, sisi ni kama vijana wako, wakiwa wengi ni wanao, wakiwa wengi kuna wabibikize kama mama zako, lakini tunachokuombeni nyinyi kama masheikh zetu, maimam zetu, ifike mahala hizi nguvu zetu mnazoziona ziwe ni nguvu za kupongeza, ili nasi tutakapozisikia pongezi zenu, nasi tutakapozisikia nguvu zenu za kuweza kutushauri, tunaweza tukayafanya makubwa katika nafasi ya kuweza kuutangaza Uislamu. Katika kuweza kumalizia, Alhuda tumekaa katika nchi yetu ya Burundi takriban zaidi ya miaka 20 na kuendelea, kulikuwa hakuna chaneli ambayo inaweza ikatangaza harakati za Kiislamu, lakini sisi tuliweza kuianzisha hiyo pasina ushauri wa mtu yoyote, lakini tukaona hichi tutakachokifanya kinaweza kikasaidia Waislamu kuwatoa katika hatua moja kuwapeleka katika hatua nyingine. Tumefanikiwa kwa 60%. 60% nikiwa na maana shirika la Idena linalotoa sanda bure Leo kama limefikia hapa 30% kuna mchango wa Alhuda na mashekh na watu wote wakiwa kama mashahidi. La makaburini, Alhuda itaenda kuripoti na kuweza kuonesha kwamba hapa na hapa ni jicho la Waislamu kwa ajili ya kuweza kutengeneza. Tumeyafanya haya Muhammad Kanjali akiwa kama shahidi, tumeyafanya haya katika kuweza kutoa huduma hizo katika shirika la Idena. Lakini pia katika shirika la kina mama ambalo maarufu linaitwa Afemebu, ambalo hili pia Alhuda tayari lishatoa huduma katika kuweza kusaidia kina mama ili na wao sauti zao ziweze kupaa. Ndio maana ukti mama Hajat Habiba alivyoanzisha Markaz Umul Khair, sisi tulikuwa watu wa mwanzo kuweza kufanya matangazo na mpaka ile Markaz Umul Khair iliweza kusimama katika asilimia kubwa ikiwa kuna nguvu za mchango. Lakini Komibu pia ya Kiislamu Burundi, ambaye mufti tuliokuwa naye, mufti mpendwa Sheikh Hassan Sheikh Ali, si tulikuwa naye Lwamba, tumetoa huduma zilizokuwa kubwa ili kuhakikisha popote alipokuwepo Lwamba, basi Alhuda utaweza kuiona katika kuweza kuonesha harakati za mufti na hutuba mbalimbali za mashekhe wetu ambazo unaendelea kuziona pote utakapoona. Kwa sasa Burundi 80% katika upande wa mchango katika kulipeleka gurudumu hili. Mashekhe zangu, Alhuda inahitaji sapoti kutokea kwenu. Alhuda inahitaji kamera kutokea kwenu. Alhuda inahitaji mataa kutokea kwenu. Baada ya haya sisi tutajisikia fahari siku moja tuisikie ofisi kuu ya Kiislamu Burundi Komibu imetuita kwa ajili ya kuweza kutupatia maike, kwa ajili ya kutupatia kamera ili kuona mchango wa vijana tunaofanya. Lakini na baraza la maimamu pia linaweza likakaa kwa pamoja likasema vijana wamejitahidi kadri na uwezo kuweza kuboresha, na sisi tujisikie fahari siku moja tuje katika ofisi ya Umoja wa Maimamu Burundi, tunaweza tukajisikia fahari iliyokuwa kubwa. Kumbe baada ya hapa tunakuombeni Muhammad Kanjali, tunakuombeni Sheikh Suleiman, tunakuombeni pia Khalid Mabeti pamoja na Sheikh Jamal Swaleh. Ujumbe wetu tutajisikia fahari siku moja mtualike kama kamati ya Alhuda tuje kutembelea kwenu katika kuweza kutupa nguvu, kwa sababu sisi kama vijana tunakutanana na changamoto nyingi sana katika haya. Nimalize ili nipokee maswali mawili au matatu ili niweze kutoa kile ambacho nilichotaka nikitoe, wakati naona mama yangu pia ameshawasili, ameingia. Hajat Habiba anawasili na wengine bado wanaendelea kuweza kuingia. Waandishi wa habari, nafasi ni ya kwenu kupokea maswali matatu ili niingie katika ratiba ya kupana kidogo nilichokuwa nacho kwa ajili ya watu ambao walioweza kunisapoti. Na jambo hili nitamwomba vijana wetu ambao wanasimamia hili sele kuweza kujiongeza haraka haraka ili tuende na muda. Mimi nimeanza dawa katika upande wa mihadhara ambao nimeanza katika kundi la Alburuji ambalo likiwa chini ya Ustaz Maalim Ismaili Isa, lakini mimi nitaendelea kwa sababu jukumu langu mimi kama kijana katika nchi yangu, naamini kwamba haya ninayoyafanya huenda ndiyo pepo yangu, ikiwa kwamba nitaacha kumtangaza Mungu katika upande wa mihadhara, kwa sababu mihadhara inaunganisha baina ya Waislamu pamoja na Wakristo. Watu wanakaa wanajadiliana neno la Mungu. Biblia inaletwa kama kitabu imani ya Wakristo, na uzuri wa bahati Biblia mimi nimeisoma kwa muda wa kutosha sana. Biblia ziko aina tatu, hata muulize Mkristo yote. Kuna Union Version, kuna King James Version na kuna Standard Version. Lakini Biblia inayotumikishwa Afrika Kati na Mashariki ni Biblia ambayo inaitwa Union Version, ambayo ina kitabu cha Agano la Kale na ina kitabu cha Agano Jipya. Likija vitabu hivi kwa imani ya Wakristo, huwa tunakaa na kujadiliana katika maneno yaliyokuwa mazuri, kwa sababu ifike mahala Wakristo waamini kwamba Waislamu hawana matatizo na Wakristo, isipokuwa wote tunaitafuta njia moja itakayopatikana ya kweli, tuingie katika pepo ya Mungu.
Swali langu la pili ni kwamba tunazoea kuwaona Waislamu au watu wanaotoka katika madini tofauti wanakuja kuingia katika dini la Kiislamu. Lakini kwenye mihadharati hiyo hapo ambayo mnafanya mihadhara, watu wanaingia dini, lakini baada ya kuingia dini tunaona vijana hawapati elimu ya dini, kuisoma dini na kuweza kujua swala inaendesha aje, udhu kuliwa vipi. Alhuda kama Alhuda, muongozo katika jamii, mna mpango gani na watu hawa ambao wanaingia katika dini ila wanakosa mwelekezo, wanakosa mafunzo ya kuweza kuendelea katika dini?
Alhuda ni taasisi ambayo ina watu kama unavyoona, lakini pia na ina mashehe. Kila kitu kinakuwa na kipengele chake. Alhuda sisi tumekwenda Kirundo, Komine Busoni, Gachimbirika, Murambi. Mimi nimefika pale, nilifanya dawa pale, niliweza kusilimisha watu 85 ambao wamekubali kwa Waislamu. Lakini masomo pia katika kuweza kuwasomesha watu ambao wanatoka katika imani moja kuja katika imani ya Kiislamu. Zipo katika program tulizokuwa nazo, zitakuja kutangazwa baadaye na Sheikh wetu Sheikh Suleiman. Tayari tuna mwanamama amejitolea parsela yake ambayo inapatikana hapa hapa jirani, ambayo ni Gihanga. Sasa katika fikra za kuweza kuendeleza Uislamu, madam mashekhe wapo, walimu pia wapo, na kitengo cha mashekhe kama baraza la maimamu kwa ajili ya kuwasomesha watu ambao wanaingia wapya katika Uislamu. Swali hilo atakuja kulijibu vizuri Sheikh Jamal Swaleh, kama atapata nafasi ya swali hilo atakuja kuliweka, kwa sababu baina ya Alhuda na maimamu ni kitu ambacho tuko katika collaboration iliyokuwa moja.